Leo hii nimetembelea hospitali ya wilaya ya Kalambo. Nimekutana na akina mama, lakini wameniambia wamepata huduma nzuri sana na madaktari wamewahudumia vizuri. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Tumeona hospitali ni nzuri, kina mama wanajifungulia sehemu salama. Tumeona vitanda vipo vya kutosha, hospitali ni safi, tunashukuru sana. Na mimi kama mbunge leo hii nimekuja kuunga juhudi za rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya pili naendelea kuleta vifaa tiba kumuunga mkono mama yangu Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mbunge wa wanawake mkoa wa Rukwa na wiwa kufanya hivyo kwa sababu nimeona kazi nzuri za rais wetu, amefanya mambo mengi makubwa katika sekta hii ya afya. Kina mama sasa hivi tunajifungua salama, madaktari wetu wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo tunashukuru sana. Baada ya hapo nitakabidhi mashuka 25 kwa ajili ya hodi ya kina mama.
Nipende kushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu mkoa wa Rukwa kwa upande wa kina mama kwa zawadi hii, umetusaidia kuweza kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa vyema zaidi, na tutaendelea kutekeleza azima ya serikali ya kuhakikisha kwamba huduma zote zinatolewa katika usawa na kwa kufuata taratibu na miongozo yote ya kiserikali. Lakini pia kipekee ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kupiga mwingi kwenye masuala ya vifaa tiba na vifaa vya kuweza kufanyia kazi, lakini pia pamoja na watumishi ambao wameweza kutuletea katika halmashauri yetu. Naitwa Dr. Emmanuel Muhanda, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Kipekee kabisa nipende kusema kwamba tangu tumeanzisha hospitali hii ya wilaya kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wateja, hususa huduma ambazo tunazozitoa hapa. Tunatoa huduma nyingi, lakini pia tunatoa huduma, tumejikita zaidi kuweza kutoa huduma za kina mama kwa maana ya kwamba ya kliniki, huduma za kujifungua kwa maana ya kwamba kwa kina mama wote, lakini pia tunatoa huduma za dharura za upasuaji kwa kina mama wanaokuwa na changamoto katika swala zima la kujifungua. Tangu tumeanza kutoa hizi huduma, mwitikio umeonekana kuwa ni mkubwa, wateja wanaongezeka kila siku. Tumeanza na wateja 10, lakini kwa sasa tunaenda mpaka wateja 15 hadi 20 ambao ni wazazi tu kwa siku. Lakini pia huduma za mama na mtoto kwa upande wa RCH zinaendelea kuimarika na wateja wanazidi kuongezeka. Tunapenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiunga mkono jitihada kubwa ilizozifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya, hususan masuala ya vifaa vya upasuaji, vifaa vya meno, vifaa vya macho, lakini pia na vifaa vya wodini kwa ujumla, vifaa vya watoto wachanga ambavyo vyote tumeweza kupokea na tunavitumia katika hospitali yetu ili kuimarisha na kuboresha maisha ya kina mama. Lakini pia kwa halmashauri nzima tumejitahidi kuweza kupunguza vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ameweza kufanya katika sekta ya afya na katika vituo vyetu vya kutolea huduma.
Diana Daudi Stefano. Namshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana kwa kutuletea hospitali hizi, tunahudumia tu vizuri kwa madaktari na tuhudumia tu vizuri. Tunashukuru sana. Kwa wanawake wenzangu wanaopenda kujifungulia manyumbani, naomba wafike hospitalini, kuna usalama mzuri.